Lakini mtaniruhusu kabla niongee, kuna wale watu tuko nao kwa ofisi, na kwa niaba ya ofisi ningependa Bwana Dan Ila, najua yuko hapa. Dan, tafadhali kuja useme jambo, alafu mimi nikirudi kuongea nitaongea kawaida yangu, naongea kama mtu hapa, sivyo? Na kama kijana wa wapi wa hapa. Dan, karibu.
Aya, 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 wananchi oye, wanabunge oye! Mr. President Aucho, karibu sana, hapa ndio nyumbani. Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Dan Ila, mimi nafanya kwa ofisi ya mheshimiwa hapa Mathare constituency. Sisi tuko mbele kwa sababu wakati wa financial bill ya 23 Act uliona vizuri mheshimiwa wetu Anthony Tom Oluoch alipiga no, si ni kweli? Si alipiga no? Sasa mimi kama mwananchi wa kawaida ambaye nakaa Mathare, sisi hakuna hata ndururu tunapewa tukienda maandamano. Sisi wote tunatoka kwa sababu tumechoka. Kwa hivyo Zakayo, tunakuambia kwamba vile unaona mnadharau baba yetu Raila Amolo Odinga, wewe shuka mapema, kwa sababu saa imefika, umeanza kuwa na wasiwasi, na hiyo wasiwasi, hiyo ngozi si kuwa yako. Raila alikushinda vizuri, na wewe mwenyewe ujue vizuri hukushinda Raila for free. Na asubuhi mapema Raila alikuwa mbele, na unajua vile ilifanyika. Saa hii mimi nashukuru kotini kwa sababu saa hii wameona nini? Wameona mbele, wameshaona mbele, waona vizuri kile ambayo ilifanyika ni mbaya. Huu ni mtu alitumia watu, alitumia wale watatu wanne, wakakaa pale wakasema sijui Zakayo tosha, Zakayo ameshinda. Hakushinda Raila, Raila alishinda. Na sisi tunaomba baba, sisi kama wananchi wa Mathare na wabunge wetu wote wa Azimio tuko tayari kuapisha baba kama Rais Raila Amolo Odinga, rais wetu wa Kenya. Round hii baba, usirudi nyuma. Nasikia wakina Cherargei wanaanza kuita wewe, usikubali. Round hii kaa ngumu kama ngumu, sisi tuko nyuma yako, hakuna handshake, hatutaki handshake hata kidogo. Mimi jambo langu naomba tafadhali, kama waheshimiwa wetu wanafanya kazi vizuri, wakina TJ Kajwang', wakina Anthony Tom Oluoch ambaye ni mbunge wangu ambaye ni boss wangu, wakina Babu Owino, hakuna haja tupige hao watu, si ni kweli? Tupatie hao support wafanye kazi, kwa sababu hii the first time ambayo sisi kama watu wa Mathare tunavunia kwa sababu tuko na mbunge wetu ambaye anasikiza sisi, si ni kweli? Huko ng'ambo ile ingine pia wanafanya kazi na baba, si ndio? Mmoja wetu aliongea hapa, baba alisema vizuri, wabunge ambao wanakufa na yeye ni hapa Babu Owino, Anthony Tom Oluoch, Timothy Wanyonyi, na huyu mwingine hapa anaitwa hapa na TJ Kajwang'. Hao wengine unaona wengine wanajificha kwa choo, hawasaidii baba, si ni kweli? Na mimi naomba jambo langu la mwisho, kwa sababu saa siasa bado, sisi tuko tayari kama timu wakili na wakili yako tayari. Sisi saa hii tunafanya kazi pamoja, tusaidiane. Kama kuna wengine wanatembea huku na pale wakitaka kiti ya mheshimiwa wetu ambaye Anthony Oluoch, hiyo sasa saa bado kaa kando, uongoje uone vile kazi inaendelea, si ni kweli? Na mheshimiwa wetu tunafanya kazi pamoja na yeye. Mimi kama jeshi lake na jeshi la Raila Amolo Odinga baba yetu, mimi naomba ya kwamba wakati ule ingine Mr. President, kushikana pamoja na mbunge wetu Anthony Oluoch, tuletee baba hapa, tuongee naye hapa katika hii signature ambayo tunaendelea hapa, ili tukue pamoja. Na mambo yangu la mwisho, kwa sababu wenzangu wameongea hapa, sijui kama alikuwa secretary ama nani, aliongea mambo muhimu sana. Sisi tutaki kuona kama runinga mnapigana wewe na ule rafiki yako, si ni kweli? Nyinyi wote ni watu wa baba, si ndio? Watu wa baba tunataka kuwa kitu kimoja, si ndio? Kwa sababu sisi ni wajeshi wa baba. Lakini henda ukilala ukijua Wednesday, Thursday, Friday ni holiday, national holiday. Baba akisema left, left, left. Baba akisema right, right, right. Sasa hiyo siku ukifungua biashara yako ni sauri yako, usianze kulaumu baba. Hiyo ni sauri yako, itaenda hivi itaenda hivyo, ni sauri yako kwa sababu ni national holiday. Kwa hivyo mimi nimesema asante sana Dualka Juliet. Sisi kama watu wa wakili, kazi ndio iko mingi constituency hapa. So usione kama tunakataa kukuja hapa. Tuko pamoja na nyinyi na mheshimiwa amewasalimia wote. Umepokea salamu mheshimiwa Anthony Tom Oluoch? Wangapi wamepokea salamu ya Anthony Tom Oluoch?
Asanteni sana, Mungu awabariki. Mr. President, welcome. Hapa ni kwako, karibu anytime you want. Wakili, endelea.